Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Hatari bana, tumefurahi wana Dar es Salaam Young Africans, tujipongeze kwa pamoja, na hii ndio maana ya ukubwa. Timu kubwa inapokutana na mtoto inatakiwa imfundishe adabu, imshone kweli kweli. Sio timu kubwa unakutana na watoto unashindwa kupata goli nyingi. Unaonyesha ni kiasi gani safu yako ya ushambuliaji ni butu, ni butu. Nimelia sana jana kuona timu inashindwa kumshona mtu goli hata 6-5, wanaonyesha udhaifu. Kwa hiyo timu kubwa leo imekwenda kumshindua mtu goli 7, nyingi sana hizo wiki. Na hii inaenda kutufundisha kwamba Depu ni mtu hatari, sio yeye tu, na wale wote walioshiriki kupata goli 7. Tumefurahi wana Yanga, goli 7 7 wiki.
Umejisikiaje kuona Okello akifunga goli jingine tena?
Nimeshangilia sana na nitumia nafasi hii kumpongeza Prince Dube mwana mfalme. Alizungumza wazi kabisa kwamba kumpa nafasi afunge inakwenda kumfungulia milango ya yeye kufunga magoli. Na leo tumeona ni kweli, wale ni wachezaji wakubwa, wanajua namna kuweza kumweka mtu kisaikolojia. Tayari leo amefunga tena kwa mara nyingine. Namuona akiendelea kufunga. Ni mchezaji mzuri, anaendelea kufunga na tunategemea kuona magoli mengi kupitia kwake.
Kizinga wanasema mmesajili wachezaji wa mechi ndogo.
Wao ndio wanasema. Waache waendelee kusema kwa sababu hawa wachezaji wa mechi ndogo ndio wachezaji ambao mpaka sasa hivi wametufanya tunaendelea kuvimba kwenye msimamo wa ligi, tunaongoza mpaka sasa hivi kwa alama nyingi. Kuna mtu tumemwacha alama 5, ni nyingi sana kwa watu ambao mnakimbizana kwenye ligi, ni nyingi. Kwa hiyo maneno yao sio kitu, kwa sababu sisi ndio wamiliki na watawala wa soka la Bongo, soka la Tanzania. Anayebisha aje tuangalie, tuonyeshane facts ziko wapi.
Wanasema kwenye dabi walikuwa wapi hawa?
Dabi, mimi nikwambia kitu kimoja ndugu yangu, na nitumie nafasi hii kuzungumza wazi na kuwaagiza bodi ya ligi. Mnamo mwaka mmoja miwili iliyopita walitutangazia Watanzania kwamba kutokana na vitendo vya kishirikina watakuja na adhabu kali, pengine na kumpoka mtu point. Wengi mnakumbuka walisema kabisa atakayebainika kuwa na vitendo vya kishirikina atapokwa pointi. Lakini tumeona Simba amekwenda kuhukumiwa kwa sababu ya vitendo vya kishirikina. Tuwaombe haki itendeke. Haki itendeke. Simba wamkate alama 3 mchana kweupe na wote tushuhudie. Si ndio kabainika na vitendo vya kishirikina? Selemani Mwalimu vitendo vya kishirikina, Duchu vitendo vya kishirikina. Wale si wachezaji wa Simba, unakwenda kumwadhibu mchezaji. Tunataka uiadhibu timu iliyomtuma. Duchu kaagizwa na timu yake Simba, nenda kamwage ushirikina. Huu ushirikina mimi nishangaa bwana Selemani Mwalimu afunge goli yule. Wale walikuwa wawili wawili ujue. Selemani Mwalimu alikuwa na Kigagula pembeni, ndio maana akafunga goli. Mimi sitaka nishangae.
Wewe ilikuwa dawa ile.
We Yanga hii unafanya ushirikina mpaka dunia yote imekasirika, alafu unakuja kupata sare mbele ya Yanga. Unaonyesha ni kiasi gani wewe ni butu. Wewe ni butu. Hey.
Sasa pengine TFF na bodi ya ligi wamefanikiwa kuyagundua makosa hayo kwa kupitia nini sasa?
Wao wamezungumza kwa sababu walisema moja kati ya kikao cha masaa 72 walimbaini Duchu kwamba ame vitendo vya kishirikina. Nafikiri wengi mmeona Simba amehukumiwa kutokana na namna ambavyo alifanya matumizi ambayo sio sahihi ya kuingia uwanjani. Na hivi ni vitendo ambavyo amekuwa akivifanya sana hata Benjamin Mkapa. Lakini na hivi ndio vitendo vilivyofanya mpaka bodi ya ligi wakaja na huo mpango wa kuhakikisha wanakomesha hivyo vitendo, kwamba atakayebainika atapigwa adhabu, lakini pia pamoja na kukatwa alama 3. Kwa hiyo tuwaombe sana waende wakatekeleze kile walichokipanga. Sisi ni Watanzania, tunaweka kumbukumbu. Tuliweka kumbukumbu, walisema wao. Kwa nini tusikubali wakate alama 3? Simba anatakiwa apokwe alama 3.
Kizinga, taarifa ya kufungiwa kwa Selemani Mwalimu ni kama imeumiza sana Young Africans. Pengine mlitamani nini kifanyike?
Sio Dar es Salaam Young Africans tu peke yake. Kitendo cha adhabu ya Selemani Mwalimu kimewaumiza watu wote wa mpira, wapenda soka katika ardhi ya Tanzania. Tumesikitishwa kwa sababu gani? Kwa nini usitende haki kwa watu wote? Selemani Mwalimu adhabu aliyopewa, kanuni, sheria iliyotumika ndio ile ile, ndio ile ile kanuni ambayo imekuwa ikiwaadhibu wachezaji wengine wote. Khalid Aucho, Ibrahim Bacca na wengine wachezaji kibao kama 5, 6, 7, 8 hivi ambao wamepata adhabu kupitia makosa yale. Lakini ukimwangalia Selemani Mwalimu amefanya kosa kama walilofanya wengine, alitakiwa na yeye adhibiwe michezo 5. Lakini kwa nini michezo 3? Na tumehoji uhalali wa kumpa mechi 3, adhabu ya mechi 3 unatoka wapi? Lakini vile vile tumehoji kwa nini Kamati ya masaa 72 haikufanya kazi kwa mujibu wa jinsi ilivyo. Ilitakiwa kupitia michezo iliyokuwa imepita kwa muda wa masaa 72, lakini kamati imeenda kufanya kazi kwa wiki nzima. Hiyo ni kamati ya masaa 72 au ni kamati ya wiki nzima?
Lakini pia mmehoji goli la Simba kukubaliwa.
Ndio. Hata wewe unaweza ukahoji uhalali wa goli unatoka wapi? Yaani tujiulize kwamba ili liwe goli inatakiwa iweje?
Wametumia kigezo gani kutambua kwamba lile ni goli halali?
Ndio tunajiuliza sasa mimi na wewe kwamba uhalali wa goli unapolizungumzia goli halali ina maana yake kwamba limekubaliwa, si ndio? Sasa wewe umepata wapi mamlaka kulihalalisha kwamba lile ni goli? Unajua vitu vingine tunajitukana wenyewe. Hawa ndio wanaotuongoza kwenye mpira wetu. Kuna nyakati waheshimu mpira. Unaposema wamekataa goli halali, kwa hiyo ina maana mlikuja na matokeo yenu, si ndio?
Lakini pia wametoa taarifa kwamba pia offside ya Dube ilikuwa ni halali.
Ndio maana nakwambia kuna vitu wanatakiwa kujifunza. Kwanza ndio maana tuangalie hata Ulaya. Ulaya ukienda kuchunguza vizuri mpira wa Ulaya, ndio maana wamewekewa VAR. Kwa maana ya kwamba kuna yale makosa madogo madogo, mwamuzi wa pembeni anaweza kaamuru hivi, kumbe sio. Ndio maana wanahitaji msaada wa kwenda kuangalia. Kwa nini wale wameongezewa msaada wa VAR? Kwa sababu wale ambao wanafuatilia mpira na wataalamu wanajua yapo mapungufu madogo ambayo yanaweza akamfanya mtu aidha kwa bahati mbaya au kwa kutokuona vizuri, limetokea hili hapa, limemnyima uhalali huyu au limempa uhalali huyu, si ndio? Kwa hiyo kwa nini unakwenda kumhukumu linesman wa pembeni, linesman huyu, alafu adhabu ni moja? Unakwenda kuwahukumu huyu miezi 6, huyu miezi 3, Vifungo tofauti.
Vifungo tofauti. Pengine adhabu hizo ni halali na zinatosha kwao?
Hakuna uhalali wa hizo adhabu, na ndio maana nawaambia hata ukienda kuangalia kwa Banda, mchezaji wa Dodoma Jiji anapewa adhabu ya kufungiwa michezo 3, lakini na faini juu kwa sababu ya kuchelewesha muda. Umeona wapi? Na wakati ukienda kuiangalia ile clip vizuri, unamuona kabisa Kibabage anakwenda kumshinikiza yule daktari, alafu anakwenda kumsukuma Banda, anadondoka chini, unakwenda kumwadhibu. Kibabage alifuata nini kwenye lile tukio? Ikiwa wewe ni mchezaji, wanakuja watu wa huduma ya kwanza, wanakuja kumchukua mchezaji ambaye wanatakiwa mbebe kwenye machela, wewe Kibabage umefuata nini? Na ukilichunguza vizuri, Kibabage kawasukuma wale, alafu unakwenda kumwadhibu Banda. Mimi niwaambie wana Yanga, tuna kila sababu ya kuhakikisha tunapambana kila mechi, kwa sababu tumewekewa mechi back to back. Na unaweza ukaona, yani Yanga unaiwekea mfupa ina utafuna. Mechi zimefuatana. Leo hii tumecheza ni tarehe ngapi? 8. Inatakiwa tarehe 11. Kuna siku ngapi hapa? Tusafiri kutoka hapa twende tulikopangiwa, kama ni Dodoma, kama ni wapi.
Na pia taarifa imetoka kwamba uwanja ule wa wanaotumia Mbeya City umefungiwa.
Yes, nimesikia na nimefurahi.
Imetoka leo taarifa.
Nimefurahi kwa sababu ni uwanja mbovu. Hafu sio uwanja rafiki kwetu. Mara nyingi
Kwenu taarifa imewahi ama imechelewa?
Taarifa kwanza, kwa sababu tarehe imeshapangwa ya mchezo. Tarehe imeshapangwa, lazima tukacheze. Tunaenda kucheza wapi? Ndio wao wameshatoa taarifa, nasikia wametoa taarifa tunaenda kucheza Dodoma. Sawa, ni vizuri, lakini tunawaambia wana Yanga tuna kila sababu ya kupambana sana. Nizungumze na matawi yote yaliyoko katika mji mkuu wa Tanzania, Dodoma. Hakikisheni mnafanya kila mnaloliweza kama wanachama, kama mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kabla timu haijafika, mnatakiwa kuwa na maandalizi nyinyi kama nyinyi, sababu tuna michezo mingi kunafuatana. Unaweza kuona tarehe 8 tumecheza, tunakwenda kucheza tarehe 11. Ni siku ngapi hapa za mapumziko? Chache sana. Lakini baada ya hapo tunataka tuende tukacheze na Azam tarehe 15. Ni siku ngapi hapo? Chache sana. Kwa hiyo kama tusipofanya maandalizi sisi kama matawi, tukawaachia viongozi, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha tunapambania timu, sababu tumepangiwa hivi karibuni karibuni. Hii kitu mbaya sana hii. Lakini unaweza ukaona tumepangiwa hivi bado tunatafuna mifupa. Kuna mtu toka tarehe 1 mpaka tarehe 7 ana relax hapa mjini, anazurura zurura tu na vigagula vyake, lakini ameshindwa kumfunga mtu goli nyingi. Mimi nimetoka tarehe 5 kucheza pale, nimekuja hapa nimempiga 5 kule, ukijumlisha hapa zile ngapi? 3 na hizi hapa ngapi? Mechi 2 na goli 10.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.